Vilio, majonzi na simanzi vinaendelea kutawala kwenye uso wa Tanzania, na hii ni kutokana na ajali kubwa ya ndege ya Precious Air yenye namba PW 494 kupata ajali katika ziwa Victoria mapema kabisa siku ya jana Jumapili ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Hakika hii ni habari ya kusikitisha, lakini pia ni habari ambayo imejenga historia ikiwa tunakaribia kumaliza mwaka. Wengi walitarajia kuona kila mmoja anavuka salama, na unaweza ukasema imebaki miezi miwili ama umebaki mwezi mmoja, lakini unaweza usitoboe kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Na ndio maana siku zote huwa tunaambiwa tuishi vizuri na watu, kwa sababu hakuna ijuae siku wala saa. Kwa kweli ni ajali ya kusikitisha, kwa sababu tayari tumeshapoteza Watanzania ama wenzetu 19 katika ajali hiyo ya ndege ambayo ilikuwa imebeba abiria 40, I mean abiria 39, lakini kwa ujumla wao walikuwa kwenye ndege ni watu 43, kwa sababu kuna wanne ambao walikuwa ni wafanyakazi ndani ya ndege ile. Kwa hiyo jumla 43, lakini abiria walikuwa 39, naweza kusema watu wazima 38 na mtoto mmoja mchanga. Walikuwa wakisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba, na ndio hivyo wakapata ajali katika ziwa Victoria kati kati, yani ziwani pale. Na maana tuwashukuru tu wananchi ambao walijitokeza kufanya ile kazi pale ya uokoaji, na mpaka sasa taarifa za kuthibitika kabisa tayari abiria 26, I mean tayari wameshafanikiwa kuokoa watu 26, ambapo kati hapo kuna walio hai lakini waliofariki ni 19. Vifo ni 19 mpaka sasa, na majeruhi wengine wanaendelea kupata matibabu huko Bukoba, ambapo waziri mkuu tayari ameshawasili katika eneo hilo. Lakini pia tulipata kusikia neno kutoka kwa mkurugenzi wa Precious Air Bwana Patrick Mwanri. Kwa kweli amemwaga machozi huyu baba, anazungumza, anatoa taarifa kuhusiana na ajali ambayo imetokea, lakini anatoa machozi. Tunasema watu wa karibu waweze kukaa karibu na huyo baba, especially mke wake, kwa sababu yupo katika majonzi makubwa. Lakini zaidi mastaa kadha wa kadha wa hapa Bongo wameungana na watu wengine ama na familia hizi ambazo zinaomboleza, kwa sababu ni msiba wa Tanzania nzima. Huwezi ukasema umewagusa watu fulani tu, ni msiba wa Tanzania nzima. Kwa hiyo watu kadha wa kadha, pia watu maarufu huko Instagram hawakuweza kunyamaza, wameweza kuomboleza ama kutoa neno la pole ama kutoa salamu za pole katika hii ajali kubwa ambayo imetokea, na hakika imetengeneza historia kubwa kweli kweli, historia ya kusikitisha. Unajua vifo vinavyotokea kwa pamoja, hiyo ni kitu kikubwa, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan naye pia ametoa salamu zake za pole kwa kuonyesha ile hali ya kusikitishwa zaidi. Anasema anatuma salamu zangu za pole kwa wote walioathirika na ajali hii, tuendelee kuwa watulivu wakati huu zoezi la uokoaji linaendelea. Hii ni taarifa ya jana ndo alitoa hii, I mean, punde tu ajali ilipotokea. Lakini mpaka sasa, je, ni mastaa gani walioguswa na hili jambo? Najua hata wewe pia limekugusa, kwa sababu hata mimi pia limenigusa kwa upande wangu, kwa sababu hivi ninavyokuambia kuna familia ninayoifahamu imeondokewa na ndugu zao wawili ambao ni wa kuzaliwa pamoja. Can you imagine, walikuwa wanatoka Dar kuelekea Bukoba, na bila shaka walikuwa wanaelekea Bukoba kwa ajili ya msiba, kwa sababu hiyo familia ilifiwa pia na mkwe wao, ambapo msiba ulikuwa kule Bukoba na wakasafiri kuelekea Bukoba. Kwa hiyo hao watu pia walikuwa wanaelekea Bukoba kwa ajili ya msiba bila shaka. Kwa ndo hiko kilichowakuta wawili wa familia nzima, wawili wa familia, yani mtu na dada yake ama mtu na mdogo wake wamefariki. Kwa unaona kabisa ni ajali ambayo tayari imechukua watu wengi sana. Ndio hivyo tunaambiwa tuishi vizuri na watu, kwa sababu huwezi ukajua ni siku gani ambayo atakayokuja mwana wa Adam kuchukua kilicho chake. Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja wapo watu ambao wametoa salamu za pole, ameweka alama ya mshumaa kuonyesha ile hali ya kuomboleza na Watanzania wenzetu, na akaweka pale ama background ni wimbo National Anthem, ni wimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania. Lakini pia kwa upande wa MC Garabi naye ameposti hapo, lakini kuna Kajala pia ambaye ameweka vimoji vya kulia kweli kweli mara tu baada ya kusikia taarifa kwamba waliofariki hadi sasa ni 19. Ameweka emoji za kulia ama za kusikitisha. Harmonize naye hakuwa nyuma, ameweka emoji ya mshumaa kuashiria kwamba nuru wa mbinguni ni Mungu pekee ndo anaweza kuangazia na raha ya milele na mambo mengine kama hayo.
Ndio hiki ambacho kimetokea. Harmonize naye akaweka emoji hiyo hapo ya kushukuru, anaambia tushukuru kwa kila jambo. Lakini Zuchu naye akaandika inna lillahi, kwa masikitiko makubwa mara tu baada ya kupokea hiyo taarifa waliofariki ni 19. Lakini kwa upande wake naye Rayvanny aliandika Bukoba, akatuma salamu za pole, akaweka emoji ya njiwa apeleke salamu za pole kule Bukoba. Yes, Bukoba. Lakini pia kwa upande mwingine Elizabeth Michael naye hakuwa nyuma, akatuma salamu zake za pole akasema, e Mungu tuonekanie, yani tuonekanie. Mara baada ya kupokea hiyo taarifa. Wengi sana, kuna huyu hapa ambaye ni Faima naye akaweka emoji ya mshumaa, lakini pia hata Nandy kwenye feed yake ya Instagram ameshare emoji ya mshumaa kuashiria kwamba wanaomboleza, wanalia pamoja na wanaolia, kwa sababu huu ni msiba wa taifa, ni msiba wa Tanzania kupoteza watu 19. Mwandani walikuwa wanasafiri, huwezi kujua walikuwa wanaenda huko kwa shughuli gani na vitu vingine kama hivyo. Wengine walikuwa wanaenda kwenye misiba na wakafariki, wengine walikuwa wanaenda kwenye shughuli za kujenga taifa, wengine walikuwa wanaenda kusalimia ndugu. Kwa ni msiba ni mkubwa kweli kweli na ni mzito. Kwa mastaa kadha wa kadha siwezi nikawasoma wote, lakini wengi sana wameonyeshwa kuguswa na hili jambo. Lakini zaidi kitu ambacho kimesikitisha wengi ni namna ambavyo mkurugenzi huyu alivyotoa machozi katika harakati za kuelezea namna ambavyo jambo hili lilivyo. Kwa hiyo mpaka sasa vifo ni 19, lakini waliokolewa mpaka sasa ni 26, na ndege tayari imeshatolewa kule ziwani, tayari iko huku pembezoni mwa ziwa, tayari imeshatolewa kwenye maji. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea mpaka sasa. Ni taarifa ambayo ilileta taharuki, ni taarifa ambayo imetoa machozi watu wengi, ni taarifa ya kusikitisha. Hakika hakuna mtu ambaye anaujua mwisho wake. Drop comment yako hapo kutoa neno lako la pole kwa hizi familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, lakini zaidi majeruhi ambao kwa sasa bado wanaendelea kupata matibabu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaonekania, afya zao zizidi kuimarika na asiwepo tena wakufa. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.